Mtazamaji wa Manara TV, ni kipenga cha mtaa kama ilivyo kawaida, kuzunguka mtaa kwa mtaa kwenda kuzungumza na wadau wa soka kwa upande wao, nini hasa ambacho wanakiona kwenye ligi yetu hii ya NBC, lakini pia vipi kuhusu michuano ya CAF Champions League kama hivi ambavyo imekwisha kuanza na tayari Young Africans ameshamjua mpinzani wake El Merreikh kutokea kule Sudan. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Fresh ke.
Mambo yanasemaje?
Ah, mambo mazuri, namshukuru Mungu kiafya yani.
Tuambie kwanza wewe ni nani, lakini pia unashabikia timu gani?
Mimi ni mwananchi yani, Yanga lialia yani.
Lialia.
Kabisa yani.
Sio kindakindaki.
Lakini yani vote vote yani lialia kabisa yani.
Vote, lialia,
Yani ikifungwa Yanga yani sina amani yani.
Sina amani. Leo mnakutana pale.
Sina amani mtaani kabisa popote yani. Yani kwenye banda huko ndo usiseme yani.
Bwana bwana.
Kero.
Kero inakuwa nyingi.
Majirani unajua kulaliki yani mavuvuzela.
Young Africans wamepangiwa na El Merreikh ya Sudan na tetesi zinasema kwamba mchezo utaenda kupigwa Morocco. Pengine kama Young Africans timu pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, hii inawapa kumbukumbu gani kwa sababu mnakwenda katika ardhi ambayo mlipoteza ubingwa?
Sawa sawa, ni kweli. Hiyo inatupa kumbukumbu kiasi kwamba yani ni bora watu tunavyoanzia nje. Hii tukija hapa tunakuja kumaliza, sababu tukianzia hapa mgeni akija hapa anatafuta goli moja au sare. Lakini tukienda kule tukipata sare sisi au tukipata goli moja sio mbaya. Kikubwa zaidi ni kujiandaa. Pale tulipoishia ndo tuanzie hapo hapo yani. Sababu tulifikia kwenye shirikisho, tulifikia hadi kwenye finali, ila ndo bahati haikuwa yetu yani. Kiasi kwamba yani kile chochotuachia Nabi, huyu Gamondi naye vile vile ataka atufikishe zaidi ya pale tupoachia Nabi yani.
Unaonaje mpira wa Mwalimu Gamondi pamoja na mpira wa Mwalimu Profesa Nabi?
Mwalimu Gamondi kikubwa zaidi yeye anataka mpira wa kasi, alafu anataka magoli mengi. Nabi anaweza akakupiga goli moja au mbili moja, lakini anataka pointi tatu zibaki. Lakini huyu anataka goli nyingi kuanzia 3 hadi 5. Umeona bwana?
Kwa mpira wa Gamondi tunauhitaji. Mpira nini hili?
Mpira piano.
Mpira wa piano.
Mpira wa piano.
Nini hasa ambacho mnatamani kukiona kama wananchi katika mchezo huu wa kimataifa?
Yaani sisi tunachokitaka yani tufike mbali zaidi yani. Umeona bwana, kwa sababu tukiishia hapo mwanzoni kina maana hata kocha mwenyewe nani atakuwa kiasi kwamba yani tutakuwa hatuna imani naye, tutamkumbuka Nabi, tutamkumbuka hadi Mayele. Kwa hiyo tunachotaka sisi sasa hivi kwanza Mayele hayupo, kwanza tunasema yeye tunamwombea dua kule alipo afanye vizuri. Sasa hivi tuna wafungaji wengi. Umeona kila mtu anafunga, Aziz Ki au sio bwana, Max Singeli, Zengeli, Max Nzengeli au sio bwana, kuna huyu nani Yao Kouassi, yoyote pale anapiga mabao yani.
Singeli.
Kwa sababu sasa hivi tuna kikosi kipana yani.
Kikosi chenu mnakiamini?
Kabisa yani, kikosi kipana yani. Kikosi kipana tunakiamini yani. Yoyote yuko kwenye benchi anatamani acheze. Yeah.
Nimesikia maneno kwa baadhi ya wapinzani wenu wakisema kwamba Young Africans hamfiki kokote pale. Mtaishia pale Morocco lakini pia mtarudi kukaa benchi.
Sawa, haya ni maneno.
Unawaambiaje wale ambao wamesema hamfiki kokote?
Haina shida. Unajua wakati siku zote unaambiwa adui yako muombe njaa, au sio bwana? Kwa hiyo wakati unaniambia kwangu ni sasa unaambiwa bwana nyani haoni nini? Kundule.
Bwana bwana.
Kwa sababu gani? Sisi tayari tunaonekana kikosi chetu kishaanza kuzoeana, lakini wao bado.
Bado.
Wanafunga lakini na wao nyuma wanafungika.
Wanafungika.
Ukipishana nao tu nao unawaweka.
Katika pira la mwalimu Profesa Nabi, ni goli gani ambalo unalikumbuka lilikukosha sana msimu wa 2022, msimu wa 2023?
Goli ambalo lilikosha. Bana ni magoli mengi.
Yapi? Moja tu.
Moja tu. Sana sana Aziz Ki ndio huaga ananikosha sana ni magoli
Aziz Ki. Bwana, umetisha sana.
Au sio?
Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo nilikuambia hapo awali, lakini pia niko na shabiki hapa. Mambo vipi?
Safi, vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani lakini pia unashabikia timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga lialia yani Kindaki ndaki.
Yanga lialia. Kindaki ndaki. Mnakwenda kukutana na El Merreikh. Nini hasa ambacho nakitamani kukishuhudia katika mchezo huo?
Ukiangalia ile Merreikh ya miaka mitatu minne iliyopita na ya sasa, alafu kija ukiitazama Yanga sasa hivi ni sawa sawa na mtoto mdogo mwenye miaka 3 alafu kakutana na kijana mwenye miaka 18, mvulana shababi kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje sasa hapo?
Yaani maana yake namaanisha kwamba Yanga unavyowaona ni lijalu kauamuna, yani wamesimama kweli kweli, wako vizuri.
Li?
Lijalu kauamuna.
Uamuna.
Vijana waliotimia, yani namaanisha hicho kitu.
Nani hasa ambaye unatamani kumuona akienda kunyanyua mashabiki katika uwanja wa Morocco pale?
Mtu ambaye anaweza kanyanyua mashabiki kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi wako wengi sana.
Nani? Nitajie watatu tu.
Mimi ambaye nampenda zaidi Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki.
Mashuti ya miale ya moto. Ni hatari kabisa.
Bwana, bwana. Hilo jina jipya hilo.
Mashuti ya miale ya moto Stephane Aziz Ki. Hilo ni balaa nyingine sasa hivi.
Mwingine nani? Nimekwambia nitajie watatu.
Yuko pale Max Nzengeli.
Na Papa Zizu Pacome.
Zizu Papa El Professor.
Pacome. Yule profesa, yani mtu hatari kabisa.
Ndio, mchezo ni mkubwa na kila mmoja anazungumza la kwake kulingana na performance, lakini pia kulingana na tathmini za kwenye mitandao zinavyoonyesha. Wewe kama shabiki, ni kitu gani hasa ambacho unaweza kuzungumza na Mwalimu Gamondi, tahadhari gani anatakiwa kuchukua katika mchezo huo?
Uzuri kwanza kwenye kikosi cha Yanga tushukuru Mungu tuna beki ambazo ziko imara. Hilo jambo la kwanza. Lakini na nikiangalia vizuri naona mwalimu ataenda kwa nidhamu. Kikubwa yeye anahitaji ushindi. Na ushindi unapatikana. Hicho.
Wale waliosema Yanga hamfiki popote pale, hebu wageukie waambie.
Yaani mtu ukimsikia anasema Yanga hafiki popote, ujue mtu anaweza kawa na akili timamu lakini akili yake kawa haina afya. Mtu yote anaongea maneno kama hayo, mtathmini vizuri afu mwangalie utaona akili yake haina afya. Akili yake haina afya. Sababu kwanza utakuwa uwe na jicho la kuangalia timu, afu ndio ulopoke lupoke. Yaani usilopoke tu kabla ya kuwa na jicho la kuangalia timu. Ukiangalia Yanga vizuri, lazima uwe na kitu cha kuangalia vizuri na akili yako iwe timamu. Lakini ukianza kusema oh sijui hivi, wewe mwangalie vizuri, muite daktari aje mpime. Akili yake itakuwa haina afya.
Kweli? Na mwanamichezo, bado nipo katika maeneo ya Posta kwenda kuzungumza na mashabiki nini hasa ambacho nakiona katika ligi ya Tanzania, ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya CAF Champions League. Niko na shabiki hapa bado anaendelea kupata uchachu uchachu wa machungwa. Mambo vipi?
Mambo safi.
Salama.
Salama.
Naona unapata chungwa kidogo.
Pata chungwa kidogo.
Kwanza unaitwa nani, lakini pia wewe ni shabiki wa timu gani?
Ya, kwa majina naitwa Matthew Kajole, ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba.
Yes.
Lia lia kindakindaki.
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 Yes.
Bwana, Simba mnaenda kushuka pale, mnaenda kumenyana na Power Dynamos. Kama shabiki wa Simba, nini hasa ambacho natamani kukiona katika mchezo huo mkubwa wa kimataifa?
Ninachotamani kukiona katika timu yangu ni ushindi. Lakini pia ni kiwango kikubwa ndani ya huo ushindi. Yaani tuonyeshe mpira mkubwa, mpira wa Simba wa miaka yote.
Maneno yamekuwa mengi sana, kila mmoja anazungumza na lake kulingana na kikosi cha Simba. Moses Phiri amekuwa akiimbwa sana, lakini pia Luis Jose Miquissone. Nini hasa ambacho unaona mwalimu anatakiwa kuboresha kwa viungo hao?
Ninachokiona kwa viungo hao, kwa wachezaji wetu Moses Phiri na Luis Miquissone, ni kocha wape tu muda wa kutosha, kwa sababu tukiangalia mchezaji wetu Luis Jose Miquissone ni muda mrefu alikuwa amepigwa benchi. Kwa sasa hivi sisi bado tuna imani na Luis Miquissone, apewe muda acheze, atarudi katika kiwango chake, na bado ni mchezaji mzuri sana.
Kulingana na ubora wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, unadhani mwalimu Robertinho katika mchezo huu wa kimataifa awekeze nguvu katika maeneo yapi ama aanze na karata gani?
Mimi nadhani kikosi chetu ni kipana na ni kizuri. Kocha wetu Robertinho nadhani aongeze tu nguvu katika safu yake ya mwisho, kwa sababu katikati tunajiweza, hapa nyuma tunajiweza, ni kuongeza tu nguvu hapa katikati, hapa mwishoni tuwe na wamaliziaji wa kutosha wazuri. Yaani of course wachezaji wetu wote ni wazuri, isipokuwa tu ajue nani wa kuanza na nani wa kuingia sabu wa kuja kubadilisha matokeo. Ni hilo tu, akiboresha pale kikosi chetu hakina kasoro yoyote.
Katika mechi hizi ya kadhaa ambazo umecheza, ni goli la mchezaji gani ambaye lilikuvutia zaidi mpaka leo nalikumbuka?
Kwa mchezo upi huko nyuma tangu nianze kuona au
Tangu ligi hii ya 2023 na 24 ianze?
Mimi nadhani kwa ligi hii goli ninaloliona ni la beki wetu. La beki wetu huyu nani? No, kiungo katikati. Huyu kiungo wetu wa katikati alipiga goli zuri sana siku tunacheza na Mtibwa. Hilo goli bado nalikumbuka sana kwa sababu tulianza kuona kuna ushindi mkubwa sana unatokea. Hapo pili tukaja kuona mabadiliko yanatokea. Wale watu wanaanza kurudisha magoli. Asema sasa hii nini tena? Kwa hiyo tulivyokuja kupata ushindi katika ile game na pale shamba lile la miwa, ushindi kwetu huwa ni mgumu sana.
Na mwanamichezo, kama ambavyo wanasema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na mimi nimefikia tamati hapa kukuangazia yale yaliyojiri kunako anga la kimichezo kimataifa na kitaifa. Bila shaka umeweza kuwasikia mashabiki wa pande zote mbili, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Unaitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yupo Hanya Thate. Mpaka wakati mwingine mwanamichezo.